Chagua sura mpya ni kurudisha nidhamu na utaratibu wenye heshima kwa chama chetu. Tukiwa na heshima na utaratibu na nidhamu kwa chama chetu, na serikali hii ya Mheshimiwa Mongella itakuwa na nidhamu zaidi kuliko sisi, au mnasemaje? Kwa hiyo mazoea haya tulivyoanza hapa, naomba ishuke wilayani, ishuke kwenye kata, ishuke kwenye tawi, basi na msimamie hivyo. Tukifanya hivyo tutakutana kwa muda, tutamaliza mambo, tunaenda kwenye shughuli zetu. Kwa upande wa serikali hamna tatizo, lakini hasa hata kama kulikuwa kuna mahali pamelegalega, nadhani tutaenda kwa mtindo huu. Nikisema kwenye serikali, maana yake mkuu wetu wa mkoa yuko hapa, lakini na mamea wako hapa na wenye viti wako hapa. Alafu bahati mbaya sana mwenyekiti wangu wa kansi sijui kama yuko, hata siku ile sisi tulikuja wote na wajumbe wengine wa halmashauri kuu akaja, lakini baadaye madiwani ndio wakawa wa mwisho siku hiyo kwenye kikao pamoja na mwenyekiti wangu kule. Sasa hao ndio serikali. Sasa tunasema hata leo kachelewa tena, ametoka kwangu lakini kachelewa, hata hajatambulishwa. Tunaomba ugonjwa huo wa muda uondoke, na waomba sana. Niliahidi siku ile kwamba tutakwenda kwa kukimbia kidogo ili tufufue uhai wa chama kabisa kabisa mpaka kule chini, tuonekane kwamba sio wale wale, ni watu wengine wapya. Tujiandae kwa maana ya uchaguzi, tukiwa kwenye mchaka mchaka, uchaguzi wa vitongoji, uchaguzi wa madiwani na waheshimiwa wabunge. Nawaomba muondoe mazoea haya, lakini si kwenye vikao vyetu. Maana yake ndio sura ya chama ianze hivyo. Ninyi wakubwa wa huko wenzangu hivyo hivyo, na wengine na wengine mpaka chini, sio hapa. Lakini la pengine kuna utaratibu tumeuona ambao ulikuwepo na mengine nimeeleza jana kwenye kikao chetu. Mtu anaingia kwenye kikao aonekane, aandike jina alafu anaondoka. Kwenye vikao vya serikali nimesema jana kwa mkoa, niliwaeleza wale kwamba sasa umekuja kufanya nini? Sisi umechaguliwa, unaaminika, watu wa chama, watu wa serikali wanajua kwamba wewe ndio mwakilishi wao. Unakuja unajionyesha, alafu unafanya nini? Mazoea hayo naomba yaondoke. Kama unaondoka, tuambie, tufute jina lako kwamba hujahudhuria. Huna ulichokuja kujifanya. Shida yetu sio kukuona wewe. Maana yake mwishoni tutacheki kama hawapo, tunapomaliza si hawapo, hawajahudhuria. Na mtu akipuuzia kutokuhudhuria, hapana, huko hatutavumilia. Kama umepewa dhamana, basi heshimu dhamana hiyo kwamba wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Arusha, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Arusha. Simama kwa nafasi yako na uonekane kwamba unashiriki, utoe maoni na ushiriki kikamilifu, sio kwa kubahatisha tu kwamba tumeitwa itwa hivyo hivyo tu hivyo hivyo. Hapana, mambo ya hivyo hivyo tafadhali ishe, tuchamke, tukimbie ili tuweze kwenda kwa pamoja. Mwelekeo wetu kama nilivyosema siku ile nikiomba kura ni kwamba wanachama wetu wako kule chini, hawako hapa mkoani. Sisi tunakuja hapa kutoka kule chini tuje tutengeneze mambo yaende kule kama katiba inavyotaka, lakini watu wetu wako kule, wanaopiga kura wako kule kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye vijiji na kwenye kata. Kwa hiyo hatuna kazi hapa, tuna kazi ya kwenda kule chini kwa sababu mbili: kupeleka hali hii ya kuamka kwa chama, lakini pia kufufua uhai wa chama sisi, lakini pia kuondoa, kufahamu na kuondoa kero za wanachama. Hii itatusaidia chama kiimarike, kiongezeke kwa idadi, kulipa ada, lakini pia itatufanya tusimamie chama kule, chama si tusimamie huko serikali kule chini na kuondoa kero za watu. Lakini sasa hivi unaweza ukakuta kikao cha shina haifanyiki, na ulizeni sasa, huko mbele tutakuwa tunauliza huko tuendako, shina imekutana, hizi shina zako zimekutana mara ngapi? Utaona hakuna. Siku labda mkuu wa wilaya au mwenyekiti wa chama anaenda, ndio watu wanahangaika hangaika, kikao tuite kikao. Haifanyiki kwa mashina. Matawi haifanyi vikao, kata haifanyi vikao, wilaya labda inajaribu au inafanya. Sasa tunataka kwa sasa tukitoka tunahakikisha vikao vile vyote vya katiba vinafanyika na tunaona muhtasari inaletwa wilayani. Ndivyo tulivyofanya zamani sisi.
Tawi linakaa inapeleka muhtasari kwa katibu wa wilaya, inasomwa. Katibu wa wilaya anaangalia, anajua wilaya yote ikoje kwa kusoma ile mihutasari ya chama. Na matawi yanakaa, katibu kata anasoma, akipata kupelekea katibu wa wilaya anapeleka. Shina zinakaa hivyo hivyo. Tunataka turudi kwenye mtindo huu, ndivyo chama kinavyotakiwa kiendeshwe. Naomba tuungane kwa hilo. Tuungane kwa sababu sasa sisi tutadai taarifa za wilaya, na ninyi mtadai za kata na matawi. Tunataka tuondoke na mazoea yale. Muda, vikao, kufufua uhai wa chama, tunaweza tukaenda huko. Na baadaye mtaona ratiba yangu au ya mkoa. Na tunataka kwa mtindo huo na ninyi mtengeneze ratiba zenu hivyo hivyo mpaka kule chini. Na wengine wapokee watengeneze ratiba zao mpaka kule chini. Hivyo ndivyo tutakavyofufua chama.